Bana, inakuwaje? Wewe ni fan wa zile video za wakubwa ambazo watu huwa wana download VPNs kwenda kuzitazama. Sometimes watu wanazifungia, lakini unajaribu download VPN nyingine ili uweze kuzipata utazame, alafu mwisho wa siku kwenda kuchukua na mafuta au sabuni, alafu unajificha and then unatumia. This is not right.
Bro, what are you talking about, man?
Sasa inawezekana uko unazitazama sana hizi filamu, lakini siri ya hizi filamu huwa huzijui. Sasa mimi leo niko hapa kukupatia vitu vitano ambavyo hujavijua bado kuhusiana na masuala mazima ya porn ama video za ngono.
I want to die.
Kama ushawahi kufuatilia filamu ya Rampage ambayo inaonekana kuna lichimpanzee, ligorila likubwa, alafu kuna Dwayne Johnson The Rock, lakini pia kuna filamu ya Fantastic Four, ukaona kuna mbona kama vitu haviko sawa, editing nyingi, yani Fantastic Four, Mr Fantastic, yule Richard mkono wake unakuwa unarefuka sana, and then at Rampage yule nyani anaonekana mkubwa sana. Sasa nikwambie, hata katika upande mzima wa porn, vile viungo vyao huwa vinarefushwa kutumia CGI ama VFX, yani namaanisha watu huwa wanafanya editing ya vile viungo, sometimes inakuwa ni kidogo kama wewe, yani kidogo tu kama cha kwako, lakini huwa wanafanya urefu, wanarefusha vile viungo vinaonekana ni vikubwa sana, hasa katika upande mzima wa wanaume inaonekana bana, mbona hiki ni kirefu sana, mbona cha kwangu ni kidogo, inakuwaje? Au mpenzi wangu anitia hata ile miguno yake inakuwa haiko sawa sawa. So ndio iko hivyo. Hata upande mzima wa wanawake sometimes wana big booty kubwa sana, lakini huwa wanafanya masuala mazima editing, na ndio maana unaona kuna tofauti sana kati yako wewe na wale ambao huwa wanaigiza katika hizi porn videos. Well, number 2, hawa watu huwa wanatumia dawa za kuongeza nguvu za kiume sometimes ama za kurefusha tendo. Yani kuna zile dawa ambazo ukitumia unakuta wewe unakwenda tu hata ufiki kikomo, yani kile kilele cha mlima ukioni hata kidogo, wewe unakwenda tu unakwenda unakwenda. So hizi dawa mara nyingi watu huwa wanazitumia kama Viagra ambazo zinatumika hata madukani. Kuna baadhi ya watu huwa wanazitumia na kununua, na wengine pia wanakwenda mbali zaidi, wananunua zile lotion, sex lotion ama vumbi lile la kikongomani watu huwa wanatumia. So kwa upande mzima wa hawa porn stars huwa wanatumia dawa ambazo ni artificial, zinatengenezwa na binadamu, lakini pia zinatoka katika masuala mazima ya mimea huko. So wao huwa wanatumia zile kurefusha ile video. Sasa kuna jamaa anakwenda tu, mimi nikienda dakika 2 3 5 zimeisha, kile mshikaji anakwenda tu mpaka dakika 15, 40, 45, lisaa zima na nusu anakimbia tu. So wale huwa wanatumia madawa ambayo huwa wanafanya wao kuwa ngangari zaidi, wanakwenda barabara, yani mpaka wanashangaa. Okay, action, cut, action. Umeona anachokifanya hapa? Basi wao huwa wanafanya hivyo hivyo, zile staili ambazo wao huwa wanakaa, unakuta mtu amekaa dakika 30 staili moja anakwenda tu. Mara nyingi huwa wana edit zile staili, hawakai muda mrefu kama wewe huwa unaona hivyo. Unakuta kuna cameras kama tatu, shot inakuwa ni moja, so wana kazi ya kubadilishia tu engo hii, engo hii, engo hii. Pengine engo moja unapelekwa dakika 5, engo nyingine dakika 5, engo nyingine dakika 5 tena, maanake 15 plus na engo nyingine dakika 30. So wale huwa wanatudanganya katika upande mzima wa videos, huwa wanaziedit, wanazikatakata. Unaweza kuona hii jamaa kakaa sana hapa, haya magoti ya mumi, hii viungo kweli haumii. Kumbe wao huwa wanatengeneza namna ya kuvipangilia vile vipande vyao. Unaweza kukuta kama mtu kakaa sana, kumbe ni dakika 5 tu kazitumia kufanya kile kitu. Unaweza kuona mbona dakika 20 zote amekaa hapa, mbona mimi nikitumia dakika 15 magoti yangu yote yananiuma, mbona mimi nikifanya kitu fulani havikai kabisa. So wao huwa wanaeditiwa zile video, huwa zinakuwa edited, na ndio maana unakushangaa tu, hey, mbona anakaa muda mrefu staili moja? Yo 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 yo, tutakubeba. Hebu sikiliza hii sauti, umeisikia eh? Sasa hata katika upande mzima wa hizi videos huwa wanatengeneza sauti zao. Mara nyingi huwa unasikiliza sauti unasema, mbona na sauti nzuri huyo mdada, sauti gani hii? Mbona sisikii kwa mtu wangu, mbona na nini? Wao sauti zao huwa wanaziedit, sio sauti ambazo huwa wanazitoa. Wewe unamwona ni kweli mtu anatoa sauti fulani, lakini sio sauti yake halisi. Mara nyingi wao wanakuvutia wewe mtazamaji ambaye unatazama. Kwa hiyo unakuta zile sauti ambazo wanazitumia inakuwa sio kumuingiza katika mchezo yule ambaye anaigiza naye. Wale wote ni waigizaji, wanajua kabisa wao wanaigiza kwa ajili ya mtu fulani ambaye anatazama. Sasa wewe ambaye unatazama inabidi uamini kama wale wanafanya kweli, wanafanya vipi, na ndio vile wanavyofanya. Sauti huwa wanaziigiza kama sauti ambayo nimeiweka hapo.
Stop it. Get some help.
Umesikia hiyo? Sasa hiyo ndio mojawapo zile sauti ambazo nakwambia wao huwa wanaziingiza kwa maigizo. So usidanganywe na sauti mame, my friend, my nigga, binti, hey. Well, ya mwisho hawa watu huwa wanapakwa makeup. So ukimwona mwanadada mrembo anaonekana, lengo lao ni kukuvutia wewe ambaye unamtazama. So mara nyingi huwa wanapigwa makeup usoni, makeup kwenye miili yao. Kuna baadhi ya sehemu ambazo wewe unaziona ziko sensitive sana, yani huwa unapatazama sana, basi unakuta sometimes wana makovu hawa, lakini pale anakuta amewekwa makeup fulani ambayo inaficha ficha vile vitu usoni pale, meno yake sometimes yanakuwa whitening, yanakuwa white sana, unaona meno yake mazuri sana. So wao huwa wanafanywa makeup kabla hata ya kufanya yale maigizo, yani kama unavyoona wakina John Cena, wakina Batista, tuseme waigizaji wale Tom Cruise wanavyoanza kuigiza na makeup usoni wanawekwa na sehemu ambazo zinahitaji kuonekana, basi na wao hivyo hivyo huwa wanawekewa makeups ili kukuvutia wewe ambaye unawatazama, kitu ambacho ulikuwa hukijui kuhusiana na hawa jamaa. Najua watu wengi huwa wanatamani kupata hii michongo, sometimes wanakaa kwani si porn star, yani napata uroda na hela naingiza na kwa tajiri kama John Cena. We maniga, hutakiwi kuwa porn star alafu ukawa unapiga nyeto. Masturbation hazitakiwi kabisa.
Why are you gay?
Who says I'm gay?
You are gay.